Sasa hata siku moja usimfanyie mtu kitu kibaya bila sababu ya msingi, kwa sababu hujui kesho yake itakuwaje. Sasa cheki hii hapa, huyu mzee anakuja na huyu binti nyumbani kwake, amemtoa kijijini aje kuishi naye nyumbani kwake kwa sababu wazazi wake wote wamefariki. Huyu binti anaitwa Chisam. Mzee ana mke na mtoto mmoja wa kike ambaye umri wake ni sawa tu na Chisam. Anamwambia familia yake kwamba kuanzia leo wataishi naye hapa, na wote wanafurahi kwa sababu sasa familia imeongezeka. Sasa Chisam ni binti wa kijijini, amefundishwa kujituma na siku zote anaamka asubuhi na mapema, anafanya kazi zote za ndani, halafu baada ya hapo anakaa na kuanza kusoma. Sasa huyu mtoto wa huyu mzee anaitwa Mibel. Muda huo na yeye alitakiwa kuwa anasoma, lakini wala hana muda. Anakuja kwa Chisam, anamwambia kwamba muda wote yeye yuko busy anafanya kitu fulani, hana muda kabisa wa kuenjoy. Lakini Chisam anasema kwamba inabidi ajitume kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Mibel yeye muda wote yuko kwenye simu anaongea na wanaume wake, na sio kwamba na mmoja, anao kadha wa kadha, kiasi kwamba anaamua tu siku hiyo kwamba awe na nani. Sasa leo mzee anakuja kumwambia mke wake kwamba matokeo yametoka, Chisam amefaulu vizuri sana, lakini Mibel yeye amefeli kwa mara nyingine tena. Wanashangaa inakuwaje binti ambaye ametoka kijijini anakuwa na akili nyingi sana, lakini mtoto wao ambaye amekulia mjini na amesoma kwenye shule nzuri sana, muda wote yeye anafeli tu. Sasa Mibel amefeli kwa sababu yeye hasomi. Leo yuko busy sebuleni kwao anacheza chura, amefungulia mziki kama wote. Muda sio mrefu mama yake anakuja, anamkuta Chisam yuko nje anasoma. Anamuuliza vipi, mbona mziki mkubwa sana? Chisam anamwambia kwamba Mibel yuko ndani anacheza chura. Mama yake akiingia ndani anamwambia hivi, kumbe hii ndio sababu unafeli mitihani yako? Anamwambia anampa sekunde 3 tu awe amechukua vitabu vyake na yuko nje anasoma kama Chisam. Mibel hana namna, inabidi tu aje kusoma, lakini muda wote anamtukana Chisam kwamba yeye amemchongea, lakini hataki kabisa kuwa hapa. Mama yake akija kuwaangalia anajifanya anasoma, lakini kiukweli hana muda kabisa wa kusoma. Sasa mzee baada ya kuona Chisam yuko vizuri sana kwenye masomo, anasema kwamba atamsomesha mpaka pale yeye mwenyewe atakapoishia, haijalishi itachukua gharama kiasi gani, ila yeye atamsomesha. Mke wake anamsapoti, anasema hilo ni wazo zuri sana. Chisam yuko serious sana na masomo kiasi kwamba alisoma mpaka akapata tuzo ya mwanafunzi bora, na kwa sababu hiyo mzee akaamua kumnunulia zawadi ya simu kali sana. Chisam haamini kwa sababu hakutegemea kama siku moja atamiliki simu kama hiyo. Upande wa pili, Mibel amedeka sana, anakuja kwa mama yake analalamika kwamba inakuwaje baba yake anamnunulia zawadi Chisam alafu yeye hamletei chochote. Lakini mama yake anamwambia kwamba yeye mwenyewe ndiye amesababisha, na kama angesoma kafaulu basi na yeye angeletewa zawadi. Sasa leo bi mkubwa anakuja kutembelewa na shoga yake. Wakiwa wanazungumza, anamwambia kwamba mume wake ameamua kumsomesha Chisam mpaka pale yeye mwenyewe atakapotaka, na wakati huo mwanae anafeli kila wakati. Sasa huyu shoga yake ndio alikuja kuharibu kila kitu. Anamwambia kwamba anawezaje kumruhusu mume wake akamsomesha mtoto mwingine mpaka level ya juu wakati wa kwake bado hajafika. Hiyo ni sawa na kumpa kipaumbele mtoto mwingine badala ya wa kwake. Anamwambia kwamba usije ukakuta mume wako ana uhusiano wa siri wa kimapenzi na huyo Chisam alafu wewe hata hujui. Kusikia hivyo mama anashtuka, hakuwahi kabisa kuwaza kitu kama hicho. Shoga yake anazidi kumwambia kwamba wanaume wa siku hizi hawaaminiki, kwa hiyo anamwambia cha msingi ni kujali cha kwake, mengine atayajua baadaye. Sasa mama akikaa akawaza, haya maneno yanaanza kumuingia kichwani, kwa sababu kwanza yametoka kwa rafiki yake ambaye anamuamini sana, na kwa sababu wanawake ni watu wa hisia, na yeye akayaamini, akasema lazima afanye kitu mapema, la sivyo atapoteza kila kitu. Na hapo ndipo huyu mama alibadilika jumla, akawa tofauti kabisa na alivyokuwa mwanzo. Leo asubuhi anamkuta Chisam yuko nje anafanya usafi. Chisam alikuwa ameshazoea siku zote anamuita mama. Leo akimuita mama, bi mkubwa anawaka, anamwambia nani mama yake? Anamwambia kwamba yeye yuko hapa kama msaada tu na atafanya kile anachokitaka yeye, na muda huo anamfokea pale kwamba atoke hapo aende akafanya usafi jikoni ambako tayari alikuwa ameshafanya usafi. Sasa Mibel yeye alifikia hatua mpaka kuanza kuleta wanaume zake mpaka nyumbani kwa baba yake, na leo akiwa sebleni na yule mwanaume wakiwa wanacheza mziki, baba yake na mama yake wanaingia. Mzee anaona kweli huyu binti ameshindikana tabia, na kwa sababu hawezi kumpiga yule jamaa inabidi tu amwache aondoke. Anabaki na mwanaye, anamwambia badala ya kuwa anasoma baada ya kufeli mtihani yuko hapa anaendekeza mapenzi tu. Lakini cha kushangaza, kwa mara ya kwanza mama yake anamtetea, anamwambia mume wake asimfokee mwanaye vile tena mbele ya mgeni wake. Anamuuliza mke wake kwamba haoni mtoto anakwenda kuharibika, lakini mke kwa dharau anasema kwamba kuna tatizo gani msichana kuwa na urafiki na mwanaume. Anamwambia asirudie kumfokea binti yake hata siku moja. Mzee anashangaa sana kwamba mama na mwanaye wamekuwa Na kitu gani? Kama haitoshi, Mabel akaanza kurudi nyumbani usiku sana. Baba yake anamuuliza ametoka wapi, anasema kwamba alikuwa ameenda out na rafiki zake. Leo mzee akaamua kumpa adhabu ya kupiga magoti. Sasa baada ya kupiga magoti kama lisali moja hivi, mama yake anakuja, anasema haijalishi mtoto wake amefanya nini, hataki kabisa kuona mtoto wake anapewa adhabu namna hii. Anamchukua pale, anaondoka naye. Sasa maana yake mama na mwanaye wote wakawa wanamdharau baba mwenye nyumba. Sasa siku zote wakawa wanamtesa, kazi zote za nyumbani akawa anaachiwa yeye, maneno yakawa hayaishi. Na haya yote kwa sababu tu rafiki yake alimwambia kwamba inawezekana mume wake ana uhusiano wa kimapenzi na Chisam. Chisam naye ni mpole, hasemi chochote, anakubaliana na kila kitu. Mzee akimuuliza kama ana shida yoyote, kwa uoga kumwogopa yule mama, anasema kwamba yeye hana shida yoyote. Mzee akitoka, mama anamwambia kwamba angejaribu kusema chochote basi leo angeenda kukutana na wazazi wake, maana yake angemtoa uhai. Kadri siku zinavyozidi kwenda, Chisam anazidi kuwa mnyonge sana kwa sababu tu ya maisha anayoishi humu ndani. Sasa baada ya mateso kuwa makali, leo Chisam anakuja anapiga magoti mbele ya huyu mama, anaomba msamaha kama kuna kitu aliwahi kukosea, kwa sababu mpaka hapo hajui kosa lake ni lipi. Anamkumbusha kwamba wakati amefika hapo kwa mara ya kwanza, huyu mama hakuwa hivyo, alikuwa anampenda na kumuona kama mwanaye, na hapo ndio mama anavurugwa. Kwanza anamwambia yeye sio mama yake, mama yake alishafariki zamani sana, lakini pia yeye kupendwa sio sehemu ya yeye kukaa hapo. Anamwambia kwamba tayari ameshaijua janja janja yake ya kutaka mume wake ampende yeye badala ya kumpenda mwanaye wa kumzaa. Yule mama anachukua glasi ya maji anamwagia usoni, alafu kama haitoshi anamwambia kaushe yale maji yote yaliyomwagika pale chini. Binti wa watu anakimbia anakuja kukausha yale maji haraka sana, na baada ya hapo huyu mama anampa adhabu ya kupiga magoti na kunyanyua mikono juu. Chisam hana namna, inabidi tu akubali. Sasa baada ya masaa mengi sana, mzee anarudi, anamkuta Chisam ampiga magoti pale, anauliza nini kinaendelea. Yule mama anasema kwamba Chisam anamdharau sana, lakini pia amemkuta amekaa hapa akamwagia maji. Mzee anashangaa mbona Chisam hakuwa na hizi tabia. Akimuuliza kama ni kweli, Chisam hasemi chochote, yeye analia tu, kwa sababu muda wote anajua anasingiziwa na hajui kwa nini anasingiziwa. Mzee anamwambia kwamba asije akawahi kurudia kufanya kitu kama hichi, halafu anamwacha pale, anaondoka zake. Mzee akiondoka, Chisam anajaribu kuomba msamaha. Yule mama anakuja anamvuta mdomo kama sio binadamu vile. Amini usiamini, binadamu anaweza kabadilika na kuwa mtu ambaye haukuwahi kutarajia kabisa. Sasa kumbe huyu mama akaona haitoshi. Leo mzee akitaka kutoka aende kazini, huyu mama anakuja nasimama mbele ya mlango, anamwambia kwamba anataka aondoke na Chisam na asiwahi tena kurudi naye, maana yake amemchoka na hataki kabisa kumuona hapa. Mzee anakataa, anasema Chisam ataendelea kuishi hapa. Na hapo ndipo yule mama anasema kwamba kama hutaki kumtoa, maana yake mna uhusiano wa kimapenzi. Mzee anaona huyu mwanamke ana matatizo ya akili, kwa sababu haiwezekani amwambie kitu kama hicho. Anaondoka zake, anaenda kazini. Huku nyuma Mabel na mama yake wanajaribu kutafuta namna ya kumuondoa Chisam hapa. Mama anasema kwamba wakimfukuza Chisam anaweza kaenda polisi, halafu polisi wakaja wakamkamata. Mabel anatoa wazo la ajabu sana, anasema kama vipi basi wamuue tu. Mama yake Mabel anaona kweli amezaa kitu cha ajabu, kwa hiyo anachoamua ni kuanza kumnyima chakula muda wote. Mzee akitoka kazini anamkuta Chisam yuko nje, anamuuliza kwa nini yuko pale, anasema toka asubuhi hajala chochote. Mzee anaona familia yake wanafikia mbali, anaingia naye mpaka ndani, anamuuliza mke wake imekuwaje Chisam hajala chochote toka asubuhi. Mke wake kwa dharau anasema kwamba humu ndani hakuna chakula chochote kwa ajili yake, na hata mzee akijaribu kumpeleka jikoni ili akatafute chakula, Mabel na mama yake wanaziba njia kwamba hakuna sehemu yoyote atamuingiza. Mzee wa watu ikabidi tu atoke aende kumnunulia chakula huko nje. Siku iliyofuata mzee akienda kazini, Mabel na mama yake wanaamua kumtoa Chisam na mzigo wake, kwamba kuanzia leo hawataki kabisa kumuona hapa. Lakini kwa bahati muda huo huo mzee naye anafika. Lakini Chisam baada ya kuona yale mateso yamekuwa mengi sana, inabidi tu amwambie mzee kwamba nimejaribu kuvumilia, nimeshindwa na sitaki kabisa uingie kwenye matatizo kwa sababu yangu. Kwa hiyo inabidi tu aamue kuondoka. Mzee anamuonea huruma sana, anamwambia atamsindikiza na kwenda. Huku Mabel na mama yake wanafurahi sana kwa sababu walichokitaka wamekipata. Sasa baada ya Chisam kuondoka, mama yake Mabel akaanza kumzuia mume wake asiende kazini, na madai yake ni kwamba akienda kazini ataenda kuonana na Chisam ambaye ni mwanamke wake. Kiufupi shida yote ikahamia kwa mume wake. Yani kila siku huyu mwanamke anaamka na jambo jipya. Leo mzee amerudi nyumbani kwake kwa ajili ya chakula cha mchana, anamkuta mke wake na Mabel wako anakula, lakini akiangalia anakuta chakula chake hakipo. Anajaribu kuuliza kwamba ye chakula chake kiko wapi. Mke wake kwa dharau sana anamwambia chakula chake kipo kwa huyo mchepuko wake ambaye ni Chisam. Na sio mke wake tu, mpaka mwanaye anaanza kumtolea maneno ya dharau kwamba tunajua wewe na Chisam mna uhusiano, kwa hiyo kama Vipi, nenda kale kwa mchepuko wako. Mzee anaona hii dharau imezidi sana, anasimama, anaingia kwenye gari, anaondoka zake. Lakini akiwa njiani, muda wote anawaza mambo yaliyotokea, kuanzia Chisam kuondoka mpaka jinsi ambavyo familia yake inamfanyia. Mawazo yanakuwa mengi kichwani kiasi kwamba anasahau kwamba yuko barabarani, na kwa bahati mbaya anapata ajali mbaya sana ambayo inapelekea kifo chake. Huku nyumbani mama yake Mabel anaanza kulia kwa sababu hapo anagundua kwamba hata yeye amesababisha kifo cha mume wake, na cha kushangaza anayemfariji ni rafiki yake yule yule ambaye alisababisha yote haya kwa kumletea maneno machache tu kwamba inawezekana mume wake ana uhusiano wa kimapenzi na Chisam. Sasa baada ya mzee kufariki, Mabel anarudia tabia zake zile zile za kuleta wanaume ndani, na hata mama yake akijaribu kumkataza inakuwa ngumu kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyemfundisha dharau kwa wazazi wake. Baada ya miaka kadhaa, wanakuja watu wawili nyumbani kwake, wanajitambulisha kwamba wao wametoka benki na sababu ya kuja hapa ni kwamba mume wake alichukua mkopo wa milioni 100 benki, na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya biashara yake. Sasa wakati anachukua huo mkopo, aliweka nyumba yake na kila kilichomo kama dhamana yake, na baada ya yeye kufariki hakuna marejesho yoyote yamefanyika, na kwa sababu muda wa kulipa umeshapitiliza, wanamwambia kwamba ana siku chache sana za kuhama katika hii nyumba ili benki waje waipige mnada. Mama anachanganyikiwa kwa sababu mpaka hapo hakuwahi kujua kabisa kwamba mume wake ana mkopo benki. Na kama utani, siku chache zilizofuata benki walikuja na wakawatoa nje. Kitu pekee ambacho walipewa ni nguo chache tu kwenye begi, na kuanzia siku hiyo wakaambiwa kwamba wasiwahi kukanyaga hapa kwa sababu nyumba na kila kilichomo ndani ni mali ya benki. Mabel na mama yake wanajaribu kupiga magoti wakiomba siku chache angalau watafute hela, lakini watu wa benki siku zote hawana utani kabisa likija suala la hela yao. Hakuna anayewasikiliza na wanawatimua. Maisha yao yanakuwa magumu sana kwa sababu kwa kiasi kikubwa ni kama wanaishi mitaani tu, hawana sehemu maalum ya kuishi. Na kwa sababu hiyo, baada ya miaka kadhaa, kwa sababu ya mawazo na maisha magumu, huyu mama anaugua, na kadri siku zinavyozidi kwenda hali yake inakuwa mbaya. Inabidi Mabel ajikaze ampeleke mama yake hospitali, na hiyo ni kwa sababu ya msaada wa dereva bajaji ambaye aliamua tu kuwasaidia. Sasa wakifika hospitali, nesi anawaambia kwamba ili waanze matibabu inabidi walipie gharama ya 100,000. Sasa wanaanza kulalamika pale kwamba 100,000 wao wanaitoa wapi wakati huyu ni mama mjane asiye na chochote. Nesi anaondoka. Baada ya muda anarudi, anamuuliza Mabel kwamba ulisema mama yako ni mjane? Mabel na yule dereva bajaji wanasema kwamba huyu mama ni mjane na mume wake amefariki muda mrefu sana. Nesi anasema kwamba kama huyu mama ni mjane, basi daktari atakuja kumhudumia muda sio mrefu, kwa sababu siku zote daktari wa hii hospitali huwa anawahudumia bure wanawake ambao ni wajane. Kwa hiyo anasema kwamba muda sio mrefu daktari atakuja. Mabel anafurahi sana kwa sababu anaona sasa mambo yanakuwa rahisi. Muda sio mrefu daktari anakuja, lakini cha kushangaza ni nani huyu anakuja? Ni Chisam, lakini leo anakuja ametakata sana. Kumbe aliweza kusoma mpaka akafanikiwa kuwa daktari. Wakimuona wanamkumbuka na kushangaa sana kwamba imekuwaje, lakini yeye pia anawakumbuka vizuri pamoja na yote waliomfanyia. Uchungu wa yote waliomfanyia anaukumbuka vizuri. Anamwambia nesi kwamba asiwahudumie hawa watu kabla hawajalipia hela. Anaondoka zake, anawaacha pale wanajuta kwa yote waliomfanyia. Sasa na hapo ndo picha letu linaishia. Ni movie fulani ambayo inafundisha vitu vingi sana. Movie inaitwa Trials of Chisam. Sasa kwenye comments utaniambia ungekuwa wewe ndo Chisam, ungemtibu huyu mama au nawe ungemwacha kama Chisam? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.